Hehe. Kila moyo unapodunda unadunda kwenye viwanja. Nikukumbushe tu, weka pause, kunywa maji, alafu kumbuka hii haina kipengele, labda uje nacho wewe bosi. Kumbuka kushare, kusubscribe, kulike na kucomment. Ukimaliza hapo sasa, kumbatia kodi ya frequency. Ukumbukwe ni channel namba 1 kwa ubora wa habari za michezo, kujua tetesi za usajili, mahojiano mbalimbali ya wachezaji.
Bwana Delson Aurelio Laurindo Melia Depu ni moja kati ya usajili ambao uko active sana katika kikosi cha soka cha wananchi, of course, na ni miongoni mwa mastrika kuwahi kutokea katika dirisha dogo la usajili la mwaka huu, ambaye mpaka hivi sasa ndiye ambaye anatikisa kwa kuwa na rate nzuri ya kiwango. Kwenye mechi 6 alizocheza ana magoli 5 na assist 1. That is accuracy ratio ya goli moja moja kwa kila mechi. Inampa sifa na inampa muda wa kuonekana ni moja kati ya mastrika wa maana kweli kweli. Sasa Engineer Hersi Said anazungumza, anatoa ya moyoni kuhusiana na usajili wake, usajili wa Delson Aurelio Laurindo Mel Depu ambaye ni usajili uliotikisa zaidi katika dirisha dogo. Sasa ameelezea kuhusiana na kashfa na kero za watu ambazo amekuwa akizungumza. Kuna watu wanasema kwamba timu inapokuwa inashambuliwa Depu hana msaada, timu inapokuwa imezidiwa Depu hana msaada. Kuna swali hapa ameuliza ambalo nadhani kila mwenye akili timamu anaweza kulingamua kwamba timu ikiwa imezidiwa striker hana msaada. Sasa umeshasema timu imezidiwa, ina maana timu haishambulii, striker anategemea kulishwa mipira, halafu unahitaji aweze kuwa na msaada. Msaada gani ambao unautaka zaidi ya kukaba? Na linapokuja swala la kupambana, of course kila mmoja anapambania malengo, kila mmoja anapambania njia zake. So kitu pekee ambacho Young Africans wanakifanya ni kuhakikisha kwamba wanapambania njia zao zote zilizokuwa zimefichika ziwe imara ili waendelee kuwa bora zaidi. Kwa hiyo usajili wa Depu ni usajili ghali zaidi, lakini pia una manufaa mpaka hivi sasa kwa sababu tayari huyu Depu ameshawaonesha wananchi kwamba yeye lengo lake na dhamira yake kubwa ni nini pale Jangwani, kwa sababu ameshawapa matunda ambayo walikuwa bado hawana na ameshawaonesha kwamba lengo lake kubwa ni nini pale Jangwani. Of course Delson Aurelio Laurindo Meli Depu anajidhihirisha mwenyewe kwamba yupo katika top level gani. Ndio maana Depu kuna neno moja alisema wakati anajiunga na klabu ya Young Africans, asema nimekuja Jangwani, nimekuja kazini na naamini hapa itakuwa sahihi sana na italenga kitu ambacho nimekifuatia. Najua wananchi wana shauku ya kupata maendeleo, lakini kwa sababu hiyo basi Young Africans watafanikiwa kutekeleza mpango kazi wao wa kwanza ambao wapo nao, au kazi yao kubwa ambao wataendelea kuwa nayo. Kitu kikubwa ambacho Young Africans wanapaswa kuwa nacho na ndicho ambacho na mimi niko nacho. Na Depu alishabarikiwa sana, watu wengi wamemzungumza wakasema inawezekana huyu ndiye Mayele.